We nani?
Bado unashona?
Niko nashona. Yaani hata kuangalia usoni hapa nimegundua sauti.
Ah, umenitambua.
Eh, nimegundua sauti.
Nimesema nikuelewe sasa ndizi zitakufaa kweli kwa usiku saa ngapi?
Dasifa sana.
Una nguo nyingi? Saa ngapi?
Saa 9, saa 8 dakika 36, saa 9 kasoro.
Ha? We.
Ah.
Sa muda umeenda bado upo kushona mdogo wangu.
Eh. Ah.
Basi kula dadi zile sidhani kama zitakuchafua tumbo kwa baridi hii.
Haziwezi.
Hazikuchafui.
Haziwezi Dasifa.
Sasa kuna habari nimepata huko nikasema nipite pite huku nje nikujulishe kidogo.
Ndio. Eh. Na wewe ulali utafikiri kunguru.
Tujiulize
Eh. Ukipata habari unaleta usiku usiku.
Eh.
Haulali.
Nimesema nipite nikuangalie mtumishi, nikusalimie.
Ndio. Mm.
Kumbe bado uko macho.
Nipo.
Sasa kuna taarifa nimesikia.
Mm. Mm.
Nikajiuliza hivyo. Kwanza kuna clip ya mchungaji Mbarikiwa.
Mm.
Akawa anasema, nisikia kwanza kwenye ibada.
Mm. Mm.
Anasema mimi ukiwa kanisani kwangu kuogopa marufuku.
Mhm. Kuogopa.
Kuogopa watu marufuku. Sasa kuna nikupe mfano.
Yaani?
Kuna kijana wake alikuwa anasumbua na wazazi wake, anakateta sijui kuabudu.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye akaenda wazazi wake wakasema ampeleke polisi. Si polisi jua, akamfungulia kesi kabisa, akampeleka mpaka mahakamani.
Mm.
Basi walipomfikisha, wazazi wenyewe waliompeleka wanatetemeka.
Mm.
Alafu mtoto anasimama kijasiri kabisa.
Mm.
Anasimama kabisa, yani hana shida.
Eh.
Baadaye akasema, ila wewe mtoto wewe, tuambie vizuri, kwa nini watoto wengine tukiwaita hapa na wanatetemeka wanaogopa?
Mm. Mhm.
Wewe uogopi?
Eh.
Mwingine akasema nasali wapi? Kwa Mbarikiwa. Sema, anafundisha magaidi.
Mm.
We, magaidi ndio nini? Sema yani yule watoto wake hawaogopi.
Ndio.
Wao wa kike hawaogopi.
Mm. Mm.
Wa kiume hawaogopi.
Mm. Mhm.
Yaani vitoto ni vijasiri. Hata nimemsikia live anahubiri leo kwenye clip, ukipita utasikia.
Leo. Eh?
Leo tarehe ngapi? Tarehe 10 na utasikia mtandaoni, YouTube ipo.
18. Mm.
Anasema unatakiwa kuogopa na kutishika na kuogopa pengine wenye vyeo au wenye au wakubwa wakubwa ni malaya.
Mm. Eh. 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 Mm. Ha?
Yaani wale wadada ambao ni malaya malaya, inatakiwa akimuona mtu ambaye pengine ana chance ili amchune.
Mm. Lakini kweli Dasifa.
Mm.
Kweli.
Mhm.
Kweli bwana. Kwa sababu ukianza kuangalia wale wanaosema wenye vyeo, tabia zao unazijua?
Mm. Eh. We.
Unazijua tabia zao?
We. Mimi kuna mwingine nadhani wewe una taarifa chache juu yao au watu na taarifa chache.
Mm. Upite saizi kama usiku si saa 9 hii mimi niko nafanya kazi hapa.
Pita Mbeya pazuri.
Nenda pale.
Mbeya pazuri humo kwenye maeneo ya starehe starehe.
Utamkuta. Hela zote wanazotudai TRA, wanazotoza magari wanasimamisha ushuru.
Mm, mm.
Ah, wanaenda kuzimwaga pale kwa makahaba. Bure bure.
We. Ila kweli.
Kabla akimsogea akimvuta tu tai 20,000. Kabla akimsogea soda gani?
We mtoto. Kanaza. Mimi hapana. Mimi hapana, njoo we mtoto.
Ona Dasifa. Anawambia makahaba pale. Mpo wanga? Sisi hapa Mbeya pazuri tuko 30, njooni wote. Shingapi shingapi? Umu bia ziko ngapi? Kreti 10 leta zote. Ila ile hela wamfanyaje? Wameumiza huku watu.
Mwe.
Maskini wa watu anaomba, anajaribu ombe na msamaha na kuomba na kuomba. Leta hela. Anaenda kuzimalizia pale pale. Tumuite mheshimiwa. Kwa hiyo tuweze kutetemeka.
Hapo nimekielewa ninachokisema Mbarikiwa. Kumbe hauwezi ukaheshimika kwa maneno kwa sababu ya cheo chako, utaheshimika kwa sababu ya kazi na unayofanya.
Ah, kweli mwenyewe nimeelewa kwa sehemu. Ndio, ndio.
Hebu jiulize.
Mm.
Mtu umepita ofisini, umekuta ni mheshimiwa, mheshimiwa.
Mhm. Mm. Mm.
Mmetoka hapo mmekutana Mbeya pazuri. Wadada anamuita baby,
Mpaka unajiuliza hivi ni mimi ambaye nimemuita mheshimiwa?
mtoto, anamuita
Mtoto baby.
baby.
Hapo sisi.
Alafu sisi kesho, alafu sasa umekuta Mbeya pazuri.
Eh.
Sasa kama mimi nautaka bata, nakuta umepata oda, umepeleka pale bata.
Mhm.
Yule yule mheshimiwa umekutana naye ofisini mchana, amekuashia moto, unasema ah, yule hapana, hapana bwana, hapana.
Ndio. Mm. Mm.
Hapana, tuta utii sheria.
Mtakiwa kulipa kwa wakati.
Utii sheria, unajua sini.
Mm. Eh, eh.
Ha?
Unakumkuta Mbeya Eh.
Unakuta saa 2, saa 2, saa 3 mtu amekuahidi kwamba uje uchukue hela saa 3 hapa Mbeya pazuri.
Eh, eh. Mm.
Pengine amejua kwamba na wewe ukienda kuchukua ile hiyo saa 3 ndo wale mabinti ambao ni madangaji labda danganyika.
Mm. Eh, mm.
Unaona dada, mtazamo mmoja tu.
Mm, ndio.
Nimekuja kufanyaje?
Kuchukua hela.
Sasa unakuta yule ambaye ni mheshimiwa mchana, unamkuta pale.
Mm.
Ha?
Baby.
Unakuta dada unamshikashika, acha na wewe baby.
Mwe.
Acha sema niwahi nyumbani kwa mke wangu. Acha na naye huyo.
Mwe. Eh, eti ila kweli.
Acha na naye. Mwingine anapiga simu pale pale kwa mke wake, haya msalimie mke wangu.
Mm.
Halo. Naye mke kwa sababu sasa mwanamke ataondoka ataenda wapi?
Mwe. Eh.
Akili ishamwambia huwezi kuishi bila mwanaume.
Wazungu dasi.
Matamaa yamemjaa.
Wazungu.
Kazi hawezi kufanya.
Eh.
Matamaa ya zinaa yamemjaa. Akili na mwili umeshamwambia kwamba wewe huwezi kulala. Nilicheka siku ulivyosema mpaka wachungaji akisafiri kwenye bajaji na tubiti.
Eh. Ah. Eh, ni vita. Ni vita. Dasifa.
Wachungaji hao.
Ni vita.
Sasa je, washirika?
Ni vita. Mm.
Je, hawa wengine ambao wanakuwa ni kama ni kweli wana vyeo, ni kweli wana hela, ni kweli maisha yao ni kama yako vizuri, lakini tabia zao.
Ndio. Ah, ila kwa kweli hapo yako sawa. Ah, hapana.
Na mimi nimewahi kuona hiyo sishangai. Mfano, tukiwa sekondari tulikuwa tunaenda kupimwa pimwa mimba, kuwapima watoto mimba.
Mm, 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 mm.
Ha? Anaingia mmoja mmoja.
Najua ile shughuli. Naijua.
Yule sasa yule aliyekuwa anapima alikuwa wa kiume, tena mbaba kabisa, mtu mzima.
Mm, mm. Ndio.
Mbaba yani wa heshima, yani mtu mzima.
Mm, mm. Ndi.
Sijui kama miaka mingapi, atakuwa kama 50 na ngapi hivi, kuelekea 60.
Mwe.
Mtu mzima. Ha? Mkiingia sunala chali.
Mm.
Wanaanza kuminya tumbo kwamba si ndo njia za si ndo wanavyopimanga mpaka saizi sijajua.
Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm, si, kwa kweli.
Wanaminya tumbo, wanaminya.
Eh.
Ha? Anaminya tumbo.
Mm.
Ila unashangaa mkono unashuka. Mkono unashuka, ukuta ameanza kushusha nguo ya ndani. Kushuka. Hii, sema, anajua wa huyu ni mazube hawa, hajui chochote.
Eh, ajui chochote angekuwa wajanja.
Ila wakiingia wenzie, wakiingia wajanja.
Ah, ah, kwa kweli Dasifa.
Unashangaa dakika 5 unampima mtu we. Dakika 5 zote unampima. Sasa huyo mtu ni mheshimiwa.
Hapo ndo ndio. Eh.
Ni mheshimiwa. Sasa
Eti ukimkuta ofisini uite mheshimiwa. Akati kuna kaba anaitwa mtoto baby.
Yaani kabla hujaenda mbali, pale pale mmeweza kupima, matokeo yanatoka.
Eh. Eh. Mm.
Si ameweza kupima na hata matokeo sasa kwa macho nao kwa nani?
Eh.
Ha? Mkali.
Eh.
Matokeo.
Eh.
Kumbe alikuwa anapima.
Kumbe mwenyewe
Alikuwa anapima mimba watoto.
mm.
Alafu mume inawezekana mpaka amemaliza kupima, kuna wengine wameondoka na mimba yake.
Mm. Ndio.
Sasa hao tukimuita dangaji au tukimuita sijui tumuiteje, au malaya au kahaba, anataka umuite?
Ah. Hapo mbona ndo jina ambalo lingemstahili jamani. Eh. Anachukia. Anawaka mheshimiwa. Mheshimiwa.
Inauma.
Sana. Ah.
Inauma.
Sana.
Inauma.
Sana.
Mwingine kutaja wote huwezi kumaliza.
Ah.
Mwingine dada nilikuta anaongea kabisa, sema yani mimi nimechoka kuishi peke yangu.
Mm. Eh, mheshimiwa huyo.
Nikitoka hapa sasa mimi sinauza vitu vingi vingi, nakuta tunakutana huku na kule na kule.
Eh, wewe nakujua mwanaharakati. Mm.
Anasema anaambia sema mimi maisha kuishi peke yangu nimeshindwa. Kwanza nikitoka hapa niende, si alisema si bagani ile ya starehe.
Eh.
Nikifika pale najua sikosi mmoja hapo au watatu. Alafu nikitoka kama ni hela anazo. Sisi nikitoka hapo si niende wapi? Ila akitoka
Mm. Mheshimiwa.
ukimkuta kule unaweza kwanza unajiuliza muiteje, unaweza kusema dada. Ila kesho ukimkuta ofisini mkali, mheshimiwa amejihami.
Eh. Eh.
Hivi ukimuita malaya unakuwa umekosea.
Ndio. Ah, eh. Ndio jina tena, ndio jina ambalo lilikuwa linawastahili.
Mbona ndio linalo mfiti?
Ndio.
Inauma kukuta unamheshimu mtu ambaye hajiheshimu.
Sana. Sana.
Alafu ndio maana nimekuja kuelewa. Mimi zamani nilikuwa nasema nije mpaka kuolewa kwangu nije niolewe na mtu ambaye amesoma.
Mm. Mm.
Yaani kabisa. Hata wakati ambao sijatangaza kwamba mimi ni wa bora milele.
Mm.
Kwa sababu kwa kale kaadabu ambako nilikuwa nako kumpenda penda Mungu hivyo hivyo, kwa sababu mimi tamaa ilinikunja.
Ndio. Mm, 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 mm. Ndio. Eh, eh.
Tamaa zina mdogo wangu.
Eh.
Iliweka makao kwenye ufahamu.
Ngome. Ngome.
Ngome tu, madhabahu.
Mm. Eh, eh, eh.
Kulala hali mbaya. Kulala muda mwingine usingizi unaukosa kabisa. Uko ulifika?
Nilifika. Eh.
Sidhani kama ulinifikia.
Lakini Dasifa.
Haya, huu mwili wangu huu ulikuwa na sumaku na, yani sumaku nzito.
Eh. Inanasa. Unadhania mimi naweza nikasema eti mimi nilikuwa na wafadhali kuliko wewe? Ah, tulikuwa tunachuana. Tulikuwa tunachuana.
Takataka utatupa kwanza, utatupa kwanza, weka kwanza hapo tu.
Aha, sawa. Sawa.
Tumalize hii story.
Aha, sawa.
Kwa hiyo sasa kumbe sasa nilikuwa nasema mimi kuja kuolewa mpaka nije niolewe na mtu ambaye ni mfanyakazi serikalini.
Tulikuwa tunachuana bwana. Mm. Mm. Ehe.
Alafu sasa kale kaakili ambako alikuwa mgumu kwa kumpenda Mungu, najua kama huyu ananitafuta na mimi najifanya sina shida naye, yani nakuwa busy, ila najua kwamba mambo huko mbele yakiwa magumu, hapo nitashusha bei kwa huyu, nitashusha bei kidogo, na kwa huyu nitashusha bei kidogo.
Mm. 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 Eh. Eh. Nitawarudia. Eh, eh.
Katika watano hawa sitakosa mmoja wapo.
Eh. Ah, ah, sitakosa mmoja ndio.
Cha kwanza kabisa, hata wakati ambao sijaokoka, sijamjua Mungu vizuri, kilichokuja kuniumiza ni vile kukuta leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, kesho yuko na yule, kesho.
Mm. Mm. Eh. Kesho iko. Eh.
Aha, kumbe ndio maana ya kuitwa mheshimiwa. Ukishakuwa mheshimiwa, kwanza mabinti wanakusogelea sogelea sogelea, basi kila anayekusogelea, kila anayekusogelea, kila
Eh. Ndio. Mm. Kwa sababu na kale kacheo uliko nako ndo nakatumia sawa sawa yani.
Sasa tuseme mangapi mama?
Ah.
Tuseme mangapi? Ila inauma, inauma sana.
Sana. Eh, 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 eh,
Hata wakati ambao mimi sijasema kwamba sitaji kuolewa, nilikuwa nimesha zira kwamba mimi kuja kuolewa na mtu msomi, nikasema hapana, sababu wanaumiza mioyo.
eh. Mm.
Ni kweli na wengine huku chini wanaumiza, ni kweli, lakini wenyewe kinachokuja kuuma bora huku chini kalambalele nikasema kafuelekene
Ah. Eh. Mm. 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 Eh.
kamekufa peke yake, yaani kafuelekene, yaani umeshajifia wewe.
Ah. Eh. Kamekufa kenyewe. Eh. Eh.
Sasa wenyewe unakuta mpaka wakuongezea na kulazimisha eti mheshimiwa, mpaka ukuta kulazimisha waheshimu, mpaka ukuta kulazimisha.
Eh. Mwa. Mwa.
Sasa inakuwa ngumu mama, inashindikana.
Sasa unajiuliza naheshimu nini hapa?
Haya, unakuta huyo huyo amempa mimba mtoto, alafu baada ya kumpa mimba wengi, alafu anamwambia ole wako, anatoa hela za kutosha, wakatoa hiyo mimba.
Lakini mimi Dasifa. Eh. Tena sio mmoja. Eh. Yaani nitawaua. Mwingine atoi hela, anatoa vitisho.
Nasema hey.
Mwingine, hey, ukisema tu kama unataka familia yenu iwe hatarini, basi useme kwamba nimekupa mimba.
Hey.
Hiyo mimba msingizie John au msingizie mtu fulani au msingizie fulani, mimi sihusiki, nakwambia.
Matatizo, msingizie matatizo.
Mbona nakutaga na matatizo? Ni mimi tu. Una wanaume wengi kwanza wewe. Ha? Dasifa. Ha, hao watu. Ila mimi nina ndoto Dasifa. Mimi nataka mimi nije kuwa kiongozi bwana. Alafu uongozi wangu uje kuwa wa mfano.
Ah,
Mimi nataka nije kuwa kiongozi.
ndio.
Alafu tena unadhania nitagombea nilia unini huu? Umwenyekiti wa kitongoji?
Ubalozi.
Sisi baba alishatufundisha.
Balozi wa nyumba kumi.
Sisi baba alishatufundisha.
Ndio.
Kwa elimu anazotuelekeza, kwa mafundisho anayotuelekeza, kwa namna ufahamu ulivyobadilika.
Ndio.
Sio kuongoza huku chini huku kwa nanilia eti unaongoza nyumba kumi.
Kalambalele.
Kwa namna ufahamu ulivyobadilika, mimi nitagombea ubunge. Ubunge kabisa.
Ila mimi nadhani naweza. Kwa sababu ukishaweza maisha yako, nini kinakushinda?
Na wewe? Akipo.
Nini kinakushinda?
Akipo. Kwani ubunge, unajua ubunge una kazi?
Ah, sio kazi, sio kazi, sio kazi.
Una kazi ubunge? Ah, ndio.
Hata na ule wa kufila pam pam pam. Ah, sio huu. Sasa anzia wewe ulivyoweza maisha yako.
Ndio.
Kwanza ulivyoweza kutisha mwili wako.
Ehe.
Hakuna kijana anaweza kusogelea kukushikashika.
Ndio. Ndio, ndio.
Unajua wale unaweza kukuta kweli mheshimiwa, lakini akitoka kule mimi mwingine kushangaa. Eti binti wow, tu vijana, oh, acha na wewe. Ah, kwanza anajifanya ni mheshimiwa, anaweza kukuta, acha bwana na nyie chini tena sana, acha bwana na wewe. Acha mtoto sogea huku.
Sogea hapa. Mwingine anamvuta huku, mwingine huku.
Wewe si mtoto bwana, wewe si mwanamke.
Mwingine
Ah, mimi hapana mimi. Wewe si mwanamke lakini hata kama ni mheshimiwa wewe si mwana.
Wewe.
Unakuta mwenyewe unaona aibu. Sasa kama mimi nimeweza maisha yangu, hakuna kijana anaweza kunisogelea.
Ndio. Ehe.
Hakuna mtu anaweza kunishikashika hivyo. Kama huo ni mfano wa kwanza.
Ndio.
Huo ni mfano.
Alafu Dasifa, kitu kingine, sisi baba ametufundisha sana kuishi kwa haki, tofauti na wanaoshika sheria.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unajua mtu ukishakuwa mtu wa haki, ukishakuwa mtu wa haki unapendwa na kila mtu,
Kweli. Point. Na kila mtu.
unapendwa na kila mtu. Kwa hiyo mimi hapa, yani sio kwamba tunasema utani. Mimi nina ndoto bwana ya kuwa mbunge, ila sio mbunge Mbeya vijijini. Mjini. Mjini pa watu wengi, sijui yani pa watu wengi. Na ndoto hiyo bwana.
Mimi niseme tunaweza mama, tunaweza.
Ah, tunaweza kabisa.
Kama tumeweza sisi kusimamisha, alafu kingine baba ametufundisha elimu fulani ya wokovu ambao unatosheka na kachache unakopata.
Ndio. Ndio.
Hivi saa 9 inaelekea saa 9 uko kushona nguo hapa.
Niko ndio.
Uko macho. Moyo uko wazi. Saa 12 umeshaamka, hapo utakuta umelala masaa mawili matatu.
Ndio. Na kesho ni Jumapili ibada.
Kesho Jumapili ibada.
Na unanikuta ibadani.
Uko ibadani na uko ibadani.
Ndio.
Na una maneno kama Mungu, basi niletee mme, sijui nini. Cha kwanza kabisa unasema Mungu nashukuru sana kwa haki kamenitosha.
Ndio. Ndio.
Kama ni mwili wangu nimeutisha, ukubali kabisa, ujue kama mimi sihitaji kuishi na mwanaume.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Nataka katika maisha haya nataka yani Hata mfano kama wewe sikufungii kwangu kuna yaani kwamba hata ukija kuolewa huko mimi ninachokuombea nasemaga mfano kwa mfano hata ukija kuolewa hivi unaonaje mtu unasema kwamba kijana kunioa mimi ana bahati na bahati kija kuolewa.
Ndio. Ndio. Mm. Eh.
Unaonaje?
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Unaionaje hiyo?
Iko vizuri sana.
Yaani mpaka hata ukija kuolewa huyu mtu aliyekuwa anaamini kwamba hivi ni yeye au nimedanganywa.
Mm. Mm.
Hivi ni yeye nimempata?
Ndio.
We, unamjua yule nani? Ana.
Mm. Mm.
Mimi hapa nimempata, mimi hapa.
Mm. Mm. Mm.
Unaonaje? Hayo maisha ni mazuri.
Kwa kweli.
Kwa hiyo sasa kama tumeweza kutisha miili yetu na fahamu zetu na hisia mpaka miili inaenda, tulikuwa tunaamini kuishi bila wanaume.
Kwa kweli. Mm. Ndio. Eh? Ah, eh.
Miili imeanza kurupira.
Mwe. Kabisa, kabisa.
Imeanza ule.
Ndio.
Kuna kujizini kule.
Ah.
Kulala macho unawaza wanaume.
Yaani sitakuja kusahau Dasifa.
Kulala mpaka unawaza, unamwaza, unamwaza, unamwaza Juma, unamwaza Hamisi, unamwaza Geshomu, unawaza Elisha, mpaka kuna kucha kujogoo kukuru kumekucha.
Eh.
Sasa kama Mungu ameondoa, umekusanya wote, umedownload umeleta hapo umeanza ku.
Umewakusanya. Ah.
Sasa kama Mungu ametusaidia tumeweza maisha, tutashinda we, hatushindwi bwana.
Kwa kweli. Uwezekano upo. Hamna. Hatuwezi kushindwa.
Sikushangaa unaposema ndoto ya kuja kugombea ubunge, hata mimi niko nyuma yako.
Eh. Ndio.
Sikushangai.
Eh, yani tena.
Inawezekana ukiweza maisha yako kuongoza wengine inawezekana.
Yaani mimi Dasifa unadhania kwenye kwani kwenye huo uongozi uko natafuta hela? Kuwa tajiri? Kwa nataka nikawe mfano mimi.
Kwanza uwe mfano, alafu pia si umeshafundishwa vichache na vipata vinakutosha.
Ehe.
Kichache umepata 5,000 inatosha.
Inatosha. Eh.
Unakuta umepata siku moja, siku nyingine umepata 5,000, alafu anakuja mtu kama yule aliyekujaga yule.
Eh. Ehe.
Si unamkumbuka, nisimtaje jina hapa, tuko online.
Namkumbuka na namkumbuka.
Alikuja ibadani kufanya ibada.
Eh. Ah.
Yuko yani ni kama kwa anamtaka Mungu, yuko tayari masharti yote ya kikosi kazi, lakini lengo ampate nani?
Mungu. Eh. Sifa.
Sifa wa Yesu.
Eh.
Pamoja na kutangaza kote kwamba Sifa sitaki kuolewa, mimi ni wa Bwana milele, mimi milele.
Jamani, naomba mnielewe. Iwe Facebook, iwe YouTube.
Ha? Mtu akaamini, kabisa anasema mimi nampata kwa vyovyote, yani akawa anajua kwamba labda Sifa amechukua maamuzi hayo sababu hajapatikana vijana wenye ushawishi mzuri au wenye kutongoza vizuri au wenye uwezo.
Eh. Eh, ndio, ndio, ndio. Mm. Mm.
Mimi Sifa nina nini? Si nikaweza kadogo tu. Kwa nini Mungu amenitosheleza?
Eh.
Kwa nini nimeweza kuridhika?
Ndio. Ndio.
Pale ningeweza kusema kwamba hapana we, utu tumie tudagadaga, lakini huyu ana hiki ana hiki ana kile, basi ya vya kulewa na Yesu kwanza.
Eh. Ndio kweli kabisa. Eh.
Umeona msimamo wangu umebadilika.
Hapana.
Sasa kama Mungu ameweza kutusaidia kutosheka na kichache tunachokuwa nacho, kikubwa tubaki na wokovu.
Ah, kwa kweli. Eh.
Tutashindwa nini?
Hatuwezi.
Bwana kuongea heshima mama, mimi nishie tu hapo, ila nikuage.
Eh, kwa kweli.
Niende tena hizi takataka nikawape bata hii, nikawape bata.
Aha. Sawa sawa. Abata huko kumbe wanakulaga.
Endelea tu. Wanakula sana. Endelea tu kushona. Ila mimi niseme Mungu ambaye ametusaidia tumeweza maisha yetu.
Sawa Eh, ndio.
Haya wengine tunayaweza kuongoza wengine.
Kabisa. Eh.
Kuongoza kwenye njia nzuri, njia ya haki na utakatifu na utu na ubinadamu.
Eh, ndio, ndio, ndio.
Inawezekana bwana.
Upo, yani uwezekano upo kabisa.
Tusitishane. Alafu mimi sitamlazimisha mtu aniite mheshimiwa.
Ndio.
Kwa maisha yangu mtu ataniheshimu.
Kabisa, kweli kabisa.
Nikifanya upumbavu anidharau.
Adharau.
Ila nikifanya mazuri hata kuwa na shida sitamlazimisha niite mheshimiwa.
Aheshimu sana. Ah, ndio, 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 ndio.
Mwe niishie mimi hapo nikuache mama.
Sawa sawa dada.
Sawa.
Haya. Ah. Hii. Sasa unaposhuti hapo.